Binti Bora, sikupendwa sana kwa watoto wa kike, na leo ni Jumatatu saa 3 usiku. Binti Bora ndo hiko hewani muda huu. Asante kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kutupata kupitia king'amuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dishi, lakini kama wewe unatumia king'amuzi cha antena basi utatupata kwa namba 102, lakini kama unatumia king'amuzi cha Continental utatupata kupitia namba 10, channel namba 10. Langu jina ni Sizya Puya, lakini siko peke yangu, niko na mrembo hapa.
Teresa Mbulumi, hilo ndo jina langu, lakini pia mimi ni rafiki yenu mabinti wote Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania, mimi ndo rafiki yenu. Karibu tena kwenye Binti Bora, tupige soga, tupige story. Lakini kwambie tu kama unavyoona nyuso zetu zimependezeshwa na Fahati Saloon. Ukienda pale mjini Instagram nampata kwa jina hilo, ni mobile makeup artist, atakufuata pale ulipo na atakupa huduma hiyo. Lakini kama unavyoona nguo zetu tumependeza, nimepiga jeans. Jeans imekaa mahala pake, shati na dada lao shati hapo.
Kisweta fulani hivi.
Yes, kama kawaida yetu tumependezeshwa na yule yule the one and only Nay 108, anapatikana pale Bamaga na delivery anafanya Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Kama unaona kipindi hiki na umetamani vazi nilovaa kwenye vipindi vingine, basi simu moja tu au pale Instagram umDM atakufikishia mzigo wa nguo yako.
Twende kwenye kipengele chetu cha kwanza, nacho ni Jamvini. Na leo Jamvini tunaongelea binti kuanza na ulichonacho. Yamkini una 5,000 yako, una 20,000, una 10,000 au una ujuzi fulani uliokuwa nao au maarifa. Inawezekana kujua kupika, inawezekana ni msusi mzuri sana, inawezekana ni msusi mzuri wa mikeka, lakini una wasiwasi, haujiamini, unaona kama haiwezekani. Leo tuungana na sisi tukuonyeshe ni kwa namna gani unaweza kuanza na hicho kidogo ulichonacho. Twende Jamvini tukajifunze zaidi. Karibu Jamvini, hapa tunakutana mabinti kujadili yale yanayotugusa moja kwa moja. Na kama ilivyo ada, Jamvini tunakuwa na mada mezani tunayozungumzia. Lengo ni kukutoa kwenye kawaida na kukufanya uwe binti bora. Huwezi kuwa binti bora kama hatujakupa maarifa ya kukujenga kwa namna moja hadi nyingine. Na leo mada yetu mezani tunazungumzia binti anza na ulichonacho. Kiongozi mkubwa sana South Africa, Mandela, aliwahi kusema it is impossible until it's done, kwa maana ya kwamba inaonekana haiwezekani hadi iwezekane. Kwa hiyo inawezekana tena wewe kuna vitu vingi sana unafikiria, unatamani kuanzia sehemu fulani, lakini unaona haiwezekani. Leo hapa hapa Jamvini tutakwenda kuonyesha ni jinsi gani binti unaweza ukaanza kwa kidogo ulichokuwa nacho na ikawezekana kufikia ndoto kubwa sana ambayo uko nayo, au ukaweza kuwafikia wale ambao unaona mitandaoni, unaoona wameshafanikiwa kwa namna moja hadi nyingine. Karibu ungana nami, mstue pamoja na rafiki yako, mwambie Binti Bora iko hewani tayari. Hapa niko na mgeni, karibu sana.
Asante.
Hebu jitambulishe, utuambie wewe unaitwa nani ili tuende kwenye mada yetu moja kwa moja.
Okay, mimi naitwa Celine Richard, ni mfanyabiashara na mmiliki wa Celine Kim Stores.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Mmiliki wa Celine Kim Stores.
Ndio.
Hongera sana. Sasa Celine, leo mezani tunazungumzia binti kuanza na alichonacho au binti kuanza na kitu kidogo.
Asante sana. Ndio.
Kwako wewe tukisema kuanza na ulichonacho au kuanza na kidogo, unaelewa nini au ina maana gani?
Okay, kuanza na ulichonacho sio lazima uanze na pesa. Labda kiasi fulani cha pesa. Aidha iwe ni 50,000 ama 100,000, hapana. Kuanza na ulichonacho ina maana kwamba una ujuzi gani, talenti gani ambayo uko nayo. Kwa hiyo kuanza na ulichonacho inaweza ikawa ni pesa ama ujuzi ambao wewe uko nao, ama kitu gani unachokimiliki kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukaanza biashara usiwe na mtaji, lakini ukaanza kwenda tu kwenye maduka ya watu kupiga picha, kuanza kuposti kwenye status yako. Tayari unakuwa umeanza biashara, lakini huna mtaji, huna unachomiliki zaidi ya simu yako. Umeona?
Ndio.
Hiyo ndo na kwa mimi naona hivyo ndo inamaanisha kuanza na kile ambacho uko nacho. Hiyo simu unaweza ukawa ulipewa labda zawadi na wazazi, ulipewa zawadi labda na rafiki yako, lakini ile ile simu ukaitumia kuanza nayo biashara.
Okay.
Ndio.
Okay, asante sana. Sasa wewe, najua ni mfanyabiashara, unamiliki hiyo Celine Kim, lakini ndani yake humo kuna hadithi na story. Kabla hatujakwenda kwenye hadithi yako, unaamini kwamba inawezekana kwenye binti kuanza na alichonacho, na wewe ulianzaje?
Swali zuri. Inawezekana kuanza na ulichonacho kwa sababu mimi sikuanza na mtaji mkubwa sana. Ama naweza nikasema sikuanza kabisa na mtaji. Kwa sababu story niliyokupa, mfano niliyokupa mara ya kwanza kwamba simu yako ndo mimi nilivyoanza hivyo.
Hebu tuambie ulianzaje?
Mimi tena simu nilipewa zawadi na mama. Ile baadaye mimi mzazi wangu huwa ana tabia hii, mtoto wake anapomaliza form 4 ndo anamruhusu kuwa na simu. Kwa hiyo mimi nilivyomaliza form 4 ndo nikapewa simu yangu ile ya touch. Kwa hiyo baada ya kupewa ile simu nikaa natumia tumia, ilikuwa tu ni ya kawaida. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijapanga kuanza biashara. Ila baada ya kwenda chuo sasa kumaliza form 4 nikaenda, mimi nilienda direct chuo. Nilipofika chuoni nikaanza kufanya biashara kwa kutumia simu yangu. Nilikuwa nafanyaje? Unakuta naangalia labda kwenye mtandao ama Facebook ama Instagram, nani anaposti kitu fulani. Either unakuta labda mtu anaposti nywele kama hii niliyoivaa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuscreenshot, na nilikuwa na screenshot, hata siendi kupiga picha. Na screenshot naweka kwenye posti zangu, naweka kwenye Facebook yangu. Kipindi hicho Facebook ndio ilikuwa inafanya sana kazi, ndio yeye.
Ndio ilikuwa ya moto.
Yaani ndio ulikuwa mtandao ambao una watu wengi. Kwa hiyo naweka pale Facebook, naangalia hii ni bei gani. Labda yeye anauza shilingi 30,000, mimi naweka 35,000. Kwa hiyo naongeza shilingi 5,000. Pale ndo nilipoanza mimi biashara yangu. Kwa hiyo sikuwa na mtaji wa aina yoyote zaidi ya simu yangu ya mkononi. Ndio iliyoniwezesha kuanza.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Binti ambaye unatuangalia muda huu, uko chuoni, uko shule, unamiliki simu pengine ya gharama kubwa sana, inakufaidisha kwa kitu gani? Tumesikia hapa Celine ametuambia yeye alianza kwa kuscreenshot posti za wafanyabiashara mtandaoni na yeye anatumia kama fursa ya kuweza kuanza na alichonacho. Celine, wasichana wengi tena hasa nazungumzia na wataja wasichana kwa sababu Binti Bora ndo kipindi chao.
Yes. Yeah.
Wana ile hofu, wasiwasi, uoga, watanionaje? Kila mtu anajiuliza maswali yake. Unadhani kwa nini wasichana wengi wana hofu kubwa sana ya kuanza kwa udogo? Kila mtu anatamani aanze anaenda China. Lakini kuanzia huku ile humble beginning ile ya kuanza kidogo kidogo inawatia wasiwasi. Unadhani kwa nini wengi wana hofu?
Mara nyingi huwa nasema kwamba kuna tofauti kati ya mtu anayeanza kwa kupewa na anayeanza kwa kutafuta mwenyewe. Unaona, ikitokea hapa sasa hivi Dasizi ya mtu amekuja akakupa milioni 10 akakutengenezea duka Sinza, tayari ukawa unaingia dukani kwenda kuuza na nini na nini. Hata ile nguvu ya kutafuta wateja huwezi ukawa nayo kama mtu ambaye alianza from the beginning, from the scratch. Huyu mtu anakuwa na kiu ya kutaka kufika mbali zaidi, kwa sababu akiangalia hao wanafanyaje, wanafanya hivi na hivi na hivi, na yeye atakuwa anaendelea kupambana ili afike kule juu. Hofu kubwa ya mabinti ambayo wako nayo ni mimi ninavyoona ni utandawazi. Yaani unaona zile reels za Instagram tunavyotengeneza, pa pa pa, nyumba imeanza msingi, kesho imetokea kwenye video, watu wanahisi maisha yako hivyo. Lakini kiuhalisia maisha ni lazima yaanzie chini. Kwa vyovyote vile kuna raha kubwa ya kuanza kwenye udogo ili kuweza kumiliki kikubwa. Mungu anasema kama umeshindwa kumiliki kidogo alichokupa, huwezi ukafikia kwenye kumiliki kikubwa. Ndio maana kuna ile, ili kutoa ile hofu ya kwa nini watanionaje kwa hivi ambavyo ninaanza, au wataichukuliaje biashara ambayo ninaanza nayo, ni kujiamini. Lazima uwe na self confidence. Alafu ujue unataka nini kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu vitatu hapa. Cha kwanza ni kujiamini, cha pili kujitambua. Ujue wewe ni nani, mazingira yako uliotoka yako vipi, umetoka kwenye familia ya aina gani. Alafu cha tatu ujue unataka nini. Usipojua unataka nini, lazima utatamani kitu cha mwenzako ambacho hujui amekipata vipi. Kwa hiyo mimi kwa kukazia hapo, hivi vitu vitatu ni vya msingi sana binti kuweza kuvitambua.
Okay, hapo hapo ulipokazia na mimi nataka tuongezee.
Yes.
Tuambie mambo matano yatakayomsaidia binti aweze kuanza kwa kidogo lakini afikie kwenye hatua kubwa na kuwa na mtu mwenye mafanikio.
Mambo matano. Kitu cha kwanza, huyu binti amtangulize Mungu. Hakuna kitu kinachowezekana duniani ama hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu ili kiwezekane, hata kama ukikiona kinashindikana, lazima Mungu aingie katikati. Kitu cha kwanza ni mabinti kuwa na hofu ya Mungu. Kitu cha pili ni kujitambua, kujua wewe ni mtu wa aina gani na kujikubali. Lakini kitu cha tatu ni kujiamini. Unaona, huwezi ukafanya kitu bila kujiamini. Lazima ujiamini ili uweze kutuonyesha ule undani wako, tuweze kujua wewe ni nani, una talenti gani, una ubunifu gani. Namba 4 ni heshima na nidhamu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa bila kuwa na heshima.
Sidhani kama yupo huyo mtu. Yaani wewe unatukana tu watu alafu leo hapa umefika hapo ulipo, hapana. Lazima uwe na heshima na nidhamu kama binti. Kwanza ujiheshimu wewe mwenyewe, alafu pili uheshimu watu wengine ambao wanakuzunguka na uheshimu wale waliokutangulia. Kitu cha tano ambacho binti anaweza akaanza nacho ni kuwa na mentor. Lazima uwe na mtu ambaye anakuongoza kimaisha na kibiashara.
Kwanza changamoto gani ulikutana nazo lakini ulizikabili vipi?
Changamoto haziwezi kukosekana. Changamoto ni nyingi ambazo unakutana nazo kwenye safari ya biashara, safari ya maisha. Lakini kikubwa ambacho nimekisema hapo nyuma ni kuwa na watu ambao wanakushape. Kama huna mtu anayekushape ukiwa unakosea, kwanza unaweza ukakosea afu usione kama unakosea, kitu cha kwanza. Umetoka kabisa kwenye mstari, ila kwa sababu wewe maisha yako ni unaenda wewe mwenyewe, unakuwa huelewi hapa ndo inakuwa hivi au sio hivi. Lakini namshukuru Mungu wale watu ambao wako nyuma yangu wananishape, wananisaidia hata kwenye kutatua changamoto zangu. Lakini pia kama mfanyabiashara siogopi hasara. Hasara zinapatikana, hasara zipo. Na this year nilipata hasara kubwa tu ya takribani milioni 25, lakini I'm still here, asante.
Oh, pole pole sana. Na bado una smile.
Bado niko na smile na naendelea na sijakonda wala, kwa sababu unatakiwa ukubali hali inapokuja, kwa hali yoyote, kwa chochote, kwa sababu umeshaamua kufanya hivi. Ile situation inapokuja, kwanza kubaliana nayo. Ukishakubaliana nayo, kitu cha pili sasa wale wanaokumenta wanakuambia nini. Then cha tatu, Mungu. Unakuwa umeshamaliza kutoka kwenye changamoto zako. Yes.
Unakuwa umeng'oka kwenye changamoto.
Yes.
Binti tunayezungumza naye analelewa kwenye jamii, wazazi, walezi. Nafasi ya wazazi, jamii na walezi kwenye kumlea huyu binti ili aweze kuwa na ule moyo na hamasa ya kuanza kwa udogo, wana nafasi gani na kitu gani wazazi wanatakiwa wafanye?
Wazazi wanachotakiwa wafanye, kwanza waangalie mtoto anapenda nini ama binti yako anapenda nini. Lakini pia kukaa na mtoto kumwambia ukweli. Kwenye ukweli mwambie ukweli. Maanake siku hizi generation yetu ina vitu ambavyo inavilea kama ni vya kawaida lakini sio vya kawaida. Kwa hiyo unapoona mtoto wako ama binti yako anatoka nje ya mstari, mwambie ukweli. Mwelekeze kama ni kwa maadili ya dini, kwa maadili ya jamii zetu za Kiafrika, ili aendelee kuishi ndani ya ile jamii ambayo inamzunguka. Lakini pia kuangalia binti ama mtoto wako anapenda kitu gani. Tusiwalazimishe watu kufanya vitu ambavyo sio vya kwao. Unaona, mimi professional yangu ni engineer hapa unavyoniona.
Wewe.
Telecommunication engineer. Vizuri sana. Lakini sijawahi kutumia professional yangu. Wazazi wangu walikuwa wanatamani nifanye ile kazi na nilikuwa nimeshatafutiwa kazi kabisa. Unaona, connection mzee ameweka sawa, vitu vimeenda, kwa hiyo unatakiwa uende hapa. Lakini kwa wakati ule mimi nilikuwa sitamani kufanya kazi kwa sababu huku nyuma wakati niko chuo nilishaanza kushika pesa kidogo za kibiashara. Kwa hiyo nikaa natamani sana kuwa na kitu changu. Muangalie binti yako anatamani kumiliki nini. Kwa mwanzoni wazazi wangu hawakuonekana kunisupport kwenye kazi yangu kwa sababu kwanza mzazi alikuwa hapendelei kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo anaona, yani hiki ndo kiduka chako? Yani ndo unaanza hivi? Akija pale anaangalia, unajua mzazi anafurahi kuona wewe unafanya kitu fulani, umekuwa sehemu fulani kubwa. Lakini mzazi wangu hakutaka kunikatisha tamaa. Kwa hiyo kingine hapo ni kutokumkatisha mtoto wako tamaa. Msupport hivyo hivyo anapoenda kwenye njia sahihi, lakini huku ukimshape. Yes.
Nimefurahi sana ulivyosema kwamba alikuja hapa na kuangalia afu haamini.
Amini.
Kwako wewe unadhani uliwezaje kumfanya mzazi mpaka akaendelea kuwa na wewe na mpaka sasa hivi anakusupport? Pengine binti anaweza kaa, kuna wengine hawawezi yani kumshawishi mzazi kile alichokisomea au kile ambacho wazazi wake wanatamani akifanye afu asipokifanya. Wewe uliwezaje hapo? Pagumu, najua kama ni pagumu. Nishakutana na hayo maswali ndio maana nakuuliza.
Mimi kuna kitu kimoja ninacho, hii iko ndani kwamba nikikitaka kitu mimi lazima kiwe. Yaani haijalishi we unaongea nini, haijalishi we unaona nini, lakini mimi kile ninachokiona lazima kije kwenye picha halisi. Kwa hiyo kwa kipindi hicho, by the way, mzazi wangu hakuniambia kama hapendi ninachokifanya. Ila alienda kumwambia mama, baba ndo akaenda akamwambia mama baadaye kwamba unajua yani hivi na hivi, alikuwa so disappointed kwamba yani nimefanya hivi, nimehangaika kumpeleka huku lakini si anachokifanya. Lakini mama akawa anamtia moyo, ngoja tuone atafika wapi, unaona?
Kwa hiyo mimi nilikuwa so happy na kile ninachokifanya kwa wakati ule, kwa sababu naona mimi naiona future yangu, wewe huwezi ukaona kile ambacho kiko ndani yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona future yangu kwa wakati ule, ila yeye haoni. Kwa hiyo nilipambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba hata kama kuna changamoto napitia, kuna mabonde na milima, lakini sikuwahi kumuonyesha kwamba ninafeli ama niko so disappointed. Nilimtanguliza Mungu mbele na sasa hivi he's so proud of me. Mi ndo kila kitu kwake, one call one solution.
Wow. One call, one solution. Mzazi, mlezi unayetuangalia muda huu, una binti, una kijana hapo nyumbani. Celine amesema uwe support kwake, msaidie, mruhusu afanye kile ambacho yeye anatamani kukifanya, kwa sababu kile kilichopo ndani yake yule mtu yeye ndo anayekiona. Inawezekana sisi kama wazazi tunakuwa na matamanio yetu, unataka mtoto awe hivi, unataka mtoto awe vile, lakini na pia mtoto mwenyewe pia naye ana vya kwake. Mruhusu, mwache afanye kile anachokipenda. Kikubwa mwelekeze misingi iliyokuwa sawa sawa, msimamie ili aweze kufikia lengo lake. Celine, ushauri wako kwa mabinti kwenye kuanza na walichonacho, unawashauri nini?
Yes.
Tupe maneno yako mazito ili binti ambaye amekaa anajiuliza, mi bwana, subiri kwanza, nitaanza kesho, kesho nayo siku, kesho inazaliwa kesho na kesho inazaliwa kesho. Mfanye huyo binti anyanyuke. Karibu.
Kwanza binti lazima awe na malengo. Huwezi tu kuwa umezaliwa duniani alafu hujui kesho yako, hujui. Sawa, hatujui kesho yetu, kesho yetu anaijua Mungu, lakini kesho ya future yako lazima wewe kama mwanamke, kama binti wewe unaijua. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize ndani ya umri fulani utakapofika nitakuwa namiliki nini? Kwangu mimi nilikuwa ninajipa challenge. Yaani hiyo challenge nilikuwa naifanya inside myself kwamba nikifikisha 27 lazima niwe nina hiki, nina hiki. Yaani nilikuwa naiweka lazima. Alafu nilikuwa napenda sana kuambia marafiki zangu kwamba ni when I'm 27 lazima nitakuwa na hichi na hichi na hichi. Alafu sasa siku ambayo nilikuwa nafikisha 27 sikukumbuka kama nilisema kitu kuhusu mimi. Kwa hiyo siku hiyo yani ikanijia tu kichwani kwamba unakumbuka ulisema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini si right now una hichi na hichi na hichi zaidi ya hata vile ambavyo nilivitaka. Kwanza lazima ujue unatamani kuwa nani, unatamani kumiliki nini wewe mwenyewe binafsi bila kuwa inspired na mtu mwingine kwanza wa nje. Unajua be inspired by yourself, wewe mwenyewe kwanza, uwe role model wako wewe, alafu ndo uangalie na mtu mwingine anafanya nini. Ukishaliweza hilo, lazima utajijua kwamba naweza nikaanzia wapi sasa kutoka hapa. Lakini hauwezi ukaanza direct bila kumshirikisha Mungu. Mungu ni kila kitu, lakini pia angalia na mazingira ambayo yanakuzunguka. Binti anaweza akaanza kwa kutatua changamoto ambazo anazo kwa kutumia kipaji chake. Unakuta mwingine ana kipaji cha kusuka nywele vizuri sana, lakini anaona aibu kutengeneza mazingira hata kibarazani kwao pale kuanza kusuka kidogo kidogo, anaona kina fulani wakipita watanionaje?
Anasuka watu tano kichwa.
Lakini kumbe kuanzia pale watu wanakuja kumiliki masaluni makubwa baadaye, kwa sababu yani kila kitu lazima kianze kwa udogo ndo kije kuwa kikubwa. Unaona eh? Yes. Kwa hiyo binti ni lazima aangalie, akubaliane na mazingira ambayo yupo kwa wakati huo, lakini pia aangalie ni kitu gani ambacho anakiona kwa saa hiyo kinaweza kumsaidia yeye kuanza kutafuta kwenye kule kumiliki kitu chochote. Yaani usikubali kufa duniani ama usikubali kufika umri fulani hauna unachomiliki. Especially mabinti ambao wako kuanzia miaka 23 mpaka 30. Hakikisha kuna kitu unamiliki hapa katikati.
Hakikisha kuna kitu unamiliki. Anasema usikubali unafika mpaka miaka 30 hauna kitu unachomiliki jamani. Sio unamiliki tu nguo, hereni na nywele. Hakikisha unamiliki vitu ambavyo unaweza ukavibadilisha na kuja kwenye thamani ya pesa. Huo ni ushauri kwenye upande wa mada ya mezani.
Yes.
Wewe ni mzoefu, wewe ni dada, ulishawahi kuwa binti huko nyuma. Kuna makosa mengi sana ulifanya. Kuna vitu ambavyo saizi ukifumba macho hivi unatamani kama urudishe muda nyuma ukafute. Unamwambia nini binti kupitia uzoefu wako wa kuishi maisha kama mwanamke? Ushauri wako kwa ujumla kwa mabinti.
Nadhani binti awe na ahakikishe anakuwa na uamuzi sahihi sana kwenye maisha. Unaona eh? Usifanye maamuzi kwa kukurupuka ama usifanye maamuzi kwa sababu una situation fulani unapitia. Kitu ambacho mi natamani ninge correct nyuma ni decisions. Yaani ningekuwa na uwezo wa kurudisha maisha nyuma, ninge correct baadhi ya maamuzi ambayo niliwahi kuyafanya. Sawa, sijawahi kuchukulia kitu kama ni makosa kwenye maisha yangu, lakini kuna vitu ukiangalia kabisa unaona hapa nilikosea, lakini ndo imeshakuwa, natakiwa niendelee kujishape. Kwa hiyo yani kama binti, angalia unaamua nini, wakati gani, ukiwa na hali gani. Cha kwanza ni maamuzi, lakini cha pili magroups na marafiki. Tujitahidi sana kuwapunguza.
Yaani ukipunguza hawa watu kwenye maisha yako itakusaidia wewe kuwa mtu ambaye unataka kuwa kwenye future yako. Kwa sababu mimi naweza nikawa niko na marafiki wengi sana, lakini wale marafiki ndo wanachukua energy yangu. Unajua unaweza ukawa na mtu dada, lakini anachukua energy yako, anachukua spirit yako. Sasa hebu niambie, una marafiki 30. Alafu katika marafiki 30 wenye bad spirit wako watano, wewe unabakiwa na nini?
Wako watano. Yaani unabakia mtupu.
Kwa hiyo ni lazima uangalie watu gani ambao unaambatana nao, decisions. Yaani kikubwa katika kila kitu, katika huu hawa mabinti wa umri mdogo ambao wanaendelea kukua, maamuzi ni kitu cha muhimu sana binti aweze kujitambua, aweze kuwa na maamuzi, lakini pia self control na self discipline ni muhimu sana binti kuwa nayo. Itakusaidia kufikia malengo yako na future yako.
Okay.
Yes.
Celine, umetulisha chakula cha rohoni. Umetupa maarifa ambayo kiukweli binti amejengeka kisawasawa. Wanaotuangalia muda huu yamkini wanatamani kukufahamu zaidi. Kuna mwingine labda anatamani sijui una mentor watu kwa sababu tayari wewe umeshakuwa mzoefu. Kuna watu ambao unawalea labda wapo unawalea.
Yes. Wako wengi sana.
Okay.
Wako wengi, wengi, wengi. Wengine ni wafanyabiashara wadogo na wengine ni wakubwa.
Sasa kuna Okay.
Yes.
Anayetuangalia muda huu anatamani kupata mentorship kutoka kwako, anatamani kupata ushauri, anatamani kujifunza zaidi. Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, lakini una namba yako ya simu kama uko tayari kuitaja.
Haina tatizo. Kwenye page yangu ya Instagram jina ni CelineKim_store. Iko verified jamani, blue tick. Na hii nguo nilovaa hapa ndo nguo ambayo iko kwenye display pale juu kwenye profile ya Instagram.
Kwenye profile picture.
Lakini pia TikTok jina ni hilo hilo CelineKim_store. Facebook same, sibadilishi jina. Jina ni hilo hilo kwa sababu ni kampuni sasa, inaendelea kuwa kampuni. Na kwa mtu ambaye atanihitaji kwa namba ya simu anitafute kwa WhatsApp kama ni ushauri ama ni maongezi. Namba ni 0714582044.
Haya, my beautiful girl, mdada mrembo, mama, dada, kaka unaangalia muda huu Binti Bora. Hayo ndio tulikuwa nao siku ya leo kutoka Jamvini, na umemsikia dada Celine amesema anza na ulicho nacho, hata kama ni simu yako. Najua mabinti wengi sasa hivi tuna smartphone. Amesema wewe chukua simu yako, nenda dukani kwa mtu, omba. Hata kule Kariakoo, unajua watu wengi sana Kariakoo sasa hivi wanafanya hivyo, hasa vipodozi, mawigi, kadhalika.
Wanafanya mawinga wanajiita. Hata nguo.
Nenda Kariakoo, anasema mimi bwana naomba nipige picha niuze. Anapiga pale picha anazipost kwenye status, kwenye Insta story. Akisha post watu wakirequest mzigo anapokea hela kwanza, anaenda pale anachukua, ameongeza na faida yake, anachukua kwa bei ya jumla Kariakoo, anauza, anapata hela. Baadaye mtaji utakapokuwa mkubwa, na wewe utakuwa una nini? Unachukua mzigo wako unaagiza na wewe kutoka labda China au kutoka kokote ambako wenzako wanaagiza mizigo, unakuwa una biashara yako. Kwa hiyo hicho hicho ulichonacho, kama ni simu, kama ni 10,000, ni mtaji wa juisi, yani yeye mwangalie hicho ulichonacho, je, kinaweza kanitengenezea hela vipi?
Anza na ulichonacho. Ukikaa kila siku unasubiri kesho, kesho na kesho yake na kesho na kesho yake. Anza na ulichonacho. Teresa, unajua ukisema nitaanza kesho, yani utatafuta visingizio.
Yeah.
Subiri kwanza, mvua imenyesha.
Ndio.
Ukilala ukiamka, jua limekuwa kali sana.
Au simu nayo nzuri, ila hichi chumba kama hakina mwanga, wakati mchana upo ungeweza kupiga picha nje.
Hakina mwanga. Mimi nishaona kuna dada mtandaoni anaonyesha ile process. Unajua kuna wengine tunaona tu kashaanza kupiga picha au kaposti vitu. Hatuoni the whole process. Kuna dada nadhani yule yuko Nigeria. Anakaa Uswahilini. Anachofanya anakuja na mkeka wake, anatandika mkeka chini. Anatandika kizulia chekundu. Anatandika ile mnahitaji vile vidude rafu sijui yale kama manyoya manyoya ile ya nyeupe anaitandika.
Yes, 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 yes.
Alafu ndo anaanza sasa kuweka nguo rage.
Rug.
Je, asante mdogo wangu. Anaweza kuweka nguo, anapiga picha nje kwenye kama uwanja, yani ni Uswahilini. Sasa wewe ukiona mtandaoni unasema mimi sina sehemu kama ile.
Lakini ukiona Instagram unajua
Kumbe unaweza kukapigia picha Uswahilini. Kwa hiyo ukisubiria mazingira yawe mazuri, ukisubiria sijui upate wateja, ukisubiria kila kitu kikae sawa, nikwambie haitokaa itokee kila kitu kikae sawa. Haitokaa itokee.
Ndio hivyo. Au ianze hivyo lakini kifanye na kionekane kizuri.
Anza hivyo hivyo.
Au kuna maduka Instagram, hatusemi kwa ubaya na tunawasifia kwa sababu mnajitahidi. Duka ukiona Instagram unaona duka ni zuri, unadhani duka kubwa, unaenda ile sehemu unakuta ni sehemu ndogo tu, lakini mtu kaipamba. Yani wewe ukiingia Instagram ukiwa una scroll hivi unasema Mungu wangu, lazima nifike hii sehemu nikanunue kitu. Na utaenda pale utapata ile huduma hata kama ni sehemu ndogo kiasi gani. Lakini ndio watu wanavyoanza navyo, asubuhi mpaka apate frame kubwa, ile ile ndogo inamuingizia kipato.
Tumeshasikia kutoka Jamvini, sasa twende kwenye Tujuzane tukawasikilize vijana wenzetu wana kipi cha kusema kwenye hii mada yetu ambayo iko mezani leo. Twende kwenye Tujuzane.
Kwa jina naitwa Anita Edward, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa 3, pia ni mjasiriamali. Mimi nilianza biashara ya ujasiriamali kwa kuuza juice. Juice ambazo sikupata hata frame. Nilikuwa nauzia wanafunzi wenzangu kwa sababu chuoni kuna wanafunzi wengi, hivyo nilikuwa natafuta wanafunzi na kuambia nauza juice, nauza juice. Nilijitangaza, nikaomba kutangazwa pia na CRs kwenye madarasa. Nikaanza kuuza juice kidogo kidogo. Kupitia kuuza juice sikuwa hata na blender nzuri wala freezer nzuri la kuwekea hizo juice zangu. Ila kidogo kidogo kuuza juice kwa watu madarasani ilinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa pia nimetafuta mabalozi ambao kwenye madarasa tofauti, kwa sababu mimi niko mwaka wa 3, hivyo nikatafuta wanafunzi wa mwaka wa kwanza, then nikamwambia mimi nauza juice. Kwa siku mtu ukinipatia wateja 20 wa juice za 1000 moja, ninakupatia 5000 kama bonus. Hivi ilikuwa rahisi sana kwangu mimi kuweza kupata pesa, kwa sababu watu walikuwa, mwingine alikuwa anauza juice hadi 30 kwa siku. So akiuza juice 30 nampa 10,000, kwa hiyo tunaweza kusaidiana. Nikaona kumbe nina uwezo wa kusaidia wengine wafikie malengo yao. Kwa hiyo kama binti ulieke nyumbani, usisubiri upate kila kitu, usisubiri upate frame, usisubiri upate freezer, usisubiri upate blender. Vitu hivyo vyote ukivisubiri huwezi kuanza biashara. Nilitamani kuanza biashara toka nikiwa mwaka wa kwanza, lakini nilikuwa nahofia mimi niuze juice, niwe natembeza barabarani, iliniwia vigumu sana kufanya hivyo. Lakini Mungu ni mwema, nikajipa moyo, nikaanza kufanya, na sasa hivi nina ofisi yangu iko Kijitonyama kanisani. Nina wafanyakazi pia vijana wenzangu ambao tunafanya wote pamoja, wako zaidi ya 6, bado wengine wa vioni. Hivyo basi binti mwenzangu, usiogope. Kile unachotaka kukifanya, anza ulichonacho, usisubiri upate mamilioni. Mimi nilianza na mtaji kidogo tu. Nilinunua blender la 55,000, matunda mabibo ni bei rahisi sana. Nilipata 10,000 tu na nikaanza biashara, na mpaka sasa hivi nimesimama na naendelea kwa vizuri zaidi. Napatikana mtandaoni kwa jina la Anita Fresh Juice. Asanteni na nawatia moyo, msiogope kuanza kwenye chochote mnachohitaji.
Habari, kwa majina naitwa Grace Oscar, ni mwanafunzi wa ustawi wa jamii na vile vile ni waziri wa michezo. Nipo hapa kuwashauri mabinti kwa ajili ya kufanya biashara. Najiongelea kwanza mimi binafsi. Kwa upande wangu mimi nilianza na mtaji mdogo sana hapa chuoni. Nilisimamia kwanza ndoto yangu na malengo yangu, jinsi gani naweza kufanya biashara mimi kama mimi. Cha kwanza kabisa nilichokianza, nilianza na viatu vichache sana kwa sababu mimi pia nafanya biashara ya kuuza sandals na viatu mbalimbali. Nilianza kwanza kuuza darasani kwangu kwa mtaji mdogo sana wa shilingi 50,000. Nikaanza kuuza kwa watu wa karibu. Baada ya hapo nikaanza kujitambulisha kwa wenzangu na madarasa tofauti tofauti na pia hata nje ya chuo. Kwa hiyo nilianza kwa mtaji mdogo na kusimamia ndoto yangu. Kwa upande mwingine napenda kuwashauri mabinti wenzangu kwamba ukisimamia ndoto yako ya kufanya biashara yoyote, ukipanga malengo yako mazuri, naamini utafanikiwa kwa kila ndoto ambayo unaweza kuifanya. Maana biashara ni kitu kizuri sana kwa watu ambao wanaifanya. Aidha hata ukiwa kazini ama ukiwa unasoma, ni vizuri kuanzisha biashara kwa sababu pia itakufanya wewe ujitosheleze kwa yale mahitaji ambayo unayahitaji.
Mambo vipi? Jina langu ni Jessica Pafrodi Kweba, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii mwaka wa pili. Najishughulisha na uuzaji wa dagaa na samaki kutoka Mwanza. Ushauri wangu kwa mabinti ambao wanaona kwamba kufanya biashara ni hadi uwe na mtaji mkubwa ni hapana, kwa sababu mimi hata kwenye biashara yangu nilianza na mtaji mdogo sana. Pocket money yangu ndio ilinifanya mpaka leo nisimame hapa nilipo. Ukiingia kwenye Instagram page yangu ya Ladha ya Mwanza utaona kwamba nimefika mbali, sio mbali sana, lakini at least unaweza ukaona na ukaiga. Kwa hiyo mabinti, unaweza ukaanza na kitu kidogo na ukafika mbali, sio mpaka uanze na mtaji mkubwa, mamilioni, mashingapi, hapana. Kwa hiyo nawashauri mabinti wenzangu tusikate tamaa, tuanze na pesa kidogo, tuanze na watu wadogo, tujitahidi kufanya vitu vizuri, tuwe na creative. As the time goes, watu watatufahamu na jina litakuwa na mtaji utakuwa na utafika mbali.
Hao ndo vijana kutoka mtaani sehemu mbalimbali, nao wametueleza kwa nini ni muhimu binti kuanza na ulicho nacho. Hakuna kidogo, hata wanasemaga haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba. Kibaba chenyewe unakijua?
Kwa hiyo Mradi tu tunajua kidogo na kidogo kitafanya kiwe kikubwa.
Kibaba ni kile kipimo unachopimia mafuta kidogodogo, kile cha mwisho ndo kibaba. Leo umejifunza.
Kwani kile ni kidogo, lakini hivyo hivyo kidogo kidogo kinakuwa baadaye kinakuwa kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo usiogope kuanza na kidogo, kwa sababu ndio kitakachozalisha upate kitu kikubwa.
Na aliyeanza bwana ameanza, kwa sababu uliyeanza kikubwa ni kwamba unatofautiana na ule ambaye hajaanza, kwa sababu ambaye hajaanza kutakuwa kuna changamoto, kuna fursa ambazo hazioni, ila wewe uliyeanza utajua uhalisia wa hicho unachokifanya kinafanyika vipi. Ni tofauti na ule ambaye anaisha kuwaza na kusema kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kila siku hafikii kwenye ukomo wa kuanza. Msisitizo wetu, anza na hicho hicho kidogo. Ukianza unatofautiana na wale ambao hawajaanza, na kikubwa zaidi unakuwa unajifunza, na kadri unavyosonga mbele ndivyo unazidi kupiga hatua na kuwa mkubwa zaidi.
Kabisa.
Japokuwa story ni nyingi mtaani, ukianza kusema, ukiwaambia watu anza, nakwambia wewe unakuwa kama motivation speaker.
Lakini motivation speaker na sometimes wana uongo, tulianza na mchele mmoja. Haya, lakini pia hata kama unaanza na kidogo usiogope kuwafuata wale ambao wameendelea kwenye eneo ambalo unataka kuliendea. Kama tumemsikia Celine, hata yeye ni mkubwa katika biashara. Kama alikuwa anauza rejareja na jumla, lakini sasa hivi anauza jumla peke yake. Lakini bado ameendelea hivyo, ila bado ana watu wanamlea waliomzidi. Kwa hiyo wewe usiogope unayeanza kutafuta mtu wa kukulea katika kile unachokifanya ili ukifanye kwa uzuri zaidi. Tumezungumza mengi hapo kwenye Tujuzane na Jamvini. Sasa tuelekee kwenye ua linalochanua pale Dodoma Dome City, au sio? Tulikutana na wadada wengi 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 wanaofanya mambo mengi mazuri. Sasa leo tukamsikilize na huyu, alafu tutarudi tumdadavue vizuri.
Huwa likichanua anakuwa na mambo mengi ya kutuhamasisha, kutufundisha na kutusaidia sisi mabinti tupate kitu kipya kutoka kwake. Kama kawaida, kila mmoja anakuwa na hadithi yake, ana historia yake, ana mwanzo ambako alikoanzia. Wewe na wewe utapata historia yako ya kutengeneza kupitia hadithi yake. Karibu ungana nasi pate kujifunza kutoka kwake. Karibu sana.
Asante.
Tuambie unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa Dodoma?
Na okay, naitwa Teresa Katuba John, lakini nimezoeleka kama TK Makeups. Nafanya urembo makeup na ni mobile makeup artist. Ninawafuata wateja wangu kulingana na uhitaji, kwa sababu makeup pia kuna wale maharusi, birthday, vikao na kadhalika.
Okay.
Yeah.
Jina lako linafanana na mtangazaji mwenzangu Teresa Mbulumi.
Okay.
Ya, nitampitisha.
Na nalipenda sana jina langu. Sema unakuta kwa sababu ninajiita TK, watu wengi pia wameshatoka kwenye Teresa, wengi wananiita TK.
Ete. Wanakuita TK.
Yeah.
Okay. Teresa, hebu tupe story fupi ya nyuma ya wewe mpaka kuanzisha kuwa makeup artist.
Story sio fupi sana, lakini ni dada yangu. Dada yangu ni mtu ambaye anapenda urembo sana, lakini yeye anapenda urembo yeye kama yeye, hajaenda beyond kusema kwamba atafanyia watu wengine. Kwa alikuwa kila akitoka, anatoka amejiremba kawanja, kalipstiki. Kwa hiyo mimi nikawa pia napenda, lakini akaniambia na wewe unaweza ukafanya. Ila mimi nikaona kama nikiwa hivyo mdogo primary nafanya urembo, watu wanaweza wakachukulia kama ni kitu kibaya. Lakini akaniambia kama unataka nitakuwa nakufundisha. Kwa hiyo akawa ananifundisha kuchonga wanja na nini. Nikawa nafanya tu hivyo kwa ajili yangu. Lakini kadri nilivyokuwa nakua, nikaona kwamba kumbe naweza nikafanya na nikafanyia mtu mwingine. Lakini pia kitu kingine ambacho naona kwamba kilinihamasisha zaidi kufanya toka niko mdogo, mimi nikiomba kitu, kwa mfano nikiomba hela hata mzazi, sipendi aniulize naenda kufanyia nini. Kwa hiyo sasa nikasema kwamba huu urembo naweza nikaja nikafanya kwamba nipate hela ambayo hamna mtu ananiuliza naenda kuifanyia kitu gani. Kwa nadhani hicho pia ni kitu ambacho kimenipush sana mimi kuenda zaidi na zaidi mpaka leo nafanya makeup.
Hiyo hali unaoisikia kitaalamu inaitwa uhuru wa kifedha.
Yes, yani toka niko mdogo sipendi kuulizwa unaenda kutumia nini, hata kama nikiomba 200 sipendi kuulizwa au kujielezea ninaenda kuifanyia kitu gani. Kwa hiyo yeah.
Watu watatu unaoangalia kama watu wa mfano wanaofanya shughuli hizo zote za makeup ni kina nani na kwa nini?
Kwanza kabisa nilianzaga kumfuatilia Top Fairies Farida, lakini pia kuna Dina hapa Dodoma ambaye anafanya vizuri sana, anapenda makeup zake, na mtu mwingine anaitwa jina linanitoka, ni rafiki yake dada yangu.
Haina shida, tutamkumbuka tu.
Okay, yeah.
Kwa nini wao?
Kwa sababu Kwa sababu wanafanya makeup ambazo hazipotezi sana uhalisia.
Unaangalia nini kwao?
Yaani kuna ile kwamba dada Sizya umefanya makeup lakini bado ninaona natural beauty yako ipo. Yaani sija, yes.
Kababy face.
Yaani hujapakwa vitu vingi kiasi kwamba but, hey, kumbe huyu ni Sizya. Kwa hiyo ile natural makeup ndo kwa wao mimi kwangu inanivutia.
Ishawahi kutokea umempaka mtu makeup alafu akakataa, akataka kufuta, hajaridhika nayo, na kama ishawahi kutokea ulifanya nini?
Ya, imewahi kutokea tena. Nakumbuka nilikuwa chuo, niliitwa kwenda kufanya makeup. Nikaenda nikamfanyia makeup, alikuwa na marafiki zake. Yeye alikuwa wa kwanza, akaniambia bado nipo kazini, usinifanyie makeup ambayo inaonekana sana. Kwaona mimi nilifanya kama alivyotaka yeye. Lakini mwenzake aliyekuja akasema mimi nataka ni shine, yani rangi ambazo utanipaka zionekane. Kwa hiyo akaona kama yeye rafiki yake nimempaka vizuri kuliko yeye.
Kuliko yeye.
Akaniambia mbona mimi sijapendeza kama rafiki yangu? Nikamwambia wewe tena nilikupa uwanja wa kuchagua rangi ambazo unazitaka, kwa sababu mteja ni mtu ambaye unatakiwa umsikilize pia. Mimi kama makeup artist ukija Sizya, anaweza nikasema kwamba nikikupaka aina fulani ya makeup utapendeza sana, lakini wewe ukawa na kitu kingine. Kwa hiyo nakupa uwanja wa kujieleza, okay, mimi nataka makeup fulani, labda nataka unipake rangi ambazo zimepoa kulingana na sehemu nayoenda, unataka rangi ambazo zimeshout. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikamwambia, kuliko ukanilipa pesa yako kwa manunguniko, bora niwe nimefanya kama sadaka, kwa sababu naamini hata mimi napenda kwamba nikienda sehemu iwe ni sehemu ya chakula ya nini, ni mara mia nikatoa pesa nyingi, lakini nimeridhika na kile ambacho nimefanya. Kwa hiyo nilimwachia asilipe, na alishangaa sana, akaniambia basi au tufute tuanze moja. Nikamwambia no, uwe na amani, kama nitakufuta nitaanza moja au nitakubadilisha baadhi ya rangi, sitataka unilipe, kikubwa tu uwe na amani na kile ambacho nimekifanya basi. Yeah.
Una malengo gani na hicho unachokifanya kwenye upande wa makeup?
Yani natamani siku moja niwe na branches, kwamba nimeanza hapa Dodoma kwa sababu hapa ndo base ya makeup ambapo ime stick sana kuliko hasa nyumbani. Natamani kuwe na branches kama walivyo hivyo akina Vunja Bei wako kila mahali. Kwa hiyo natamani siku moja kwamba ukienda TK Makeups Dodoma utamkuta, Mwanza utamkuta, Dar es Salaam utamkuta, hivyo. Yeah.
Katika kila unachokifanya kunakuwa kuna faida, kuna hasara. Tuanze na faida. Wewe umepata faida gani kwenye hicho unachokifanya mpaka sasa hivi?
Kwanza nimekutana na watu wengi sana. Na watu wengi kuna ile kwamba unakutana na mtu kwenye mtandao. Wengi waga wanajua mimi ni mtu mkubwa. Yaani labda mwili, umri ni mkubwa sana. Lakini wanashangaa kwamba he, unafanya hichi lakini umri wako ni mdogo sana. Kwa nini una fight kiasi hicho? Umeona? Lakini pia nimepata uwezo, nilifanikiwa kuwalemba ma Miss UDOM tokea 2019, wale washiriki wote na walemba wanaenda kwenye mashindano hivyo. Lakini kupitia hiyo hiyo makeup niliona fursa. Kuna tamasha moja huwa linaandaliwa linaitwa Dodoma Wine Festival. Ilianza 2018, 19, 20, 21. Mimi nilivyoona lile tangazo, alinifuata rafiki yangu akaniambia kwamba kuna tangazo 1 2 3, kwa nini usiende? Kwa sababu wao wanaangalia urembo lakini pia wana consider sana confidence ya mtu. Kwa hiyo mimi niliona kwamba ile sehemu naweza nikaenda nikawafanyia wale watu makeup. Lakini rafiki yangu aliona kwamba hiyo sehemu nina fit mimi mwenyewe kuwa miongoni mwa washiriki. Kwa hiyo mimi nikasema okay, labda niende kwa sababu kulikuwa na interview kabisa, labda niende niongee nao. Nikiona wanaelekea kule ninakotaka mimi nitashiriki, lakini nikiona hawaelekei basi. Kwa nilienda, nilifanyiwa interview, tulikuwa 7 na nashukuru Mungu kwenye hayo mashindano ilikuwa ni Malkia wa Mvinyo Dodoma. Mimi ndo nililichukua taji.
Wow, hongera sana.
Na asante. Na toka 2021 mashindano hayo hayajafanyika tena, labda wanaangalia mwaka 2023 kama watafanya.
Kwa hiyo bado ndo unabeba lile taji.
I still have the crown na sashi yangu ipo tu nimeitunza.
Wow. Jamani, utokee uje nayo hapa utuonyeshe.
Oh! Sema sikujua kama ingekuwa na ulazima sana kwa sababu ni kitu ambacho kimepita.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Mambo matano ambayo unadhani wewe unayo ni kama characteristics zako zinazokufanya uwe hivyo imara na uweze kusimama kufanya jambo lako na likasimama. Ni mambo gani?
Jambo la kwanza, I have the confidence that makes people uncomfortable.
Yaani confidence nilionayo, najua yani ni kitu ambacho ninacho na ninajua ninacho. Usione ajabu kusimama sehemu yoyote, watu hata kama wawe ni 1000 ngapi, kwa sababu pia nimewahi kufanya hizi issue za MC sehemu za chuo. Kwa hiyo najiamini sana. Lakini kitu kingine najipenda, napenda kupendeza. Yaani hata kama sina maisha mazuri, lakini looking good ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Cha tatu ambacho pengine kingestahili kuwa cha kwanza, nampenda sana Mungu wangu na namshirikisha kila hatua ninayoipiga. Cha nne, napenda kujifunza. Yaani ni mtu ambaye sawa ninaweza nikawa najua makeup au ninajua ninajiamini, lakini ninapokutana na mtu mwingine ambaye anajua vitu vingine, lazima niwe tayari kujifunza. Na cha mwisho, napenda kukosolewa.
Wow.
Pale ninapoona kwamba hapa watu wanasema nimezingua, nikapata mtu ananiambia kwamba TK, hapa umekosea, niko radhi nimsikilize huyo mtu, hata kama nitaonesha kwamba nimejiona niko sahihi, najua baadaye nitakaa chini niseme kweli hapa nilikosea.
Hapo kwenye kukosolewa umenigusa.
Yeah.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye jamii tunayoishi, ukitaka kugombana na mtu mkosoe kwenye either anachokifanya au anachokipenda.
Yes, ndio.
Wewe kitu gani kimekusaidia mpaka umudu kuweza kukubali kukosolewa, hasa kwa watoto wa kike? Hili ni tatizo.
Yaani kitu ambacho kimenifanya mimi ni mudu kukosolewa, kwa sababu watu ambao tuseme kuanzia familia yangu. Familia yangu ni watu ambao ukifanya kitu ambacho hakijaipendeza jamii au hakijapendeza wao, watakwambia. Either ukasirike au ufurahie, waambia mpende mtu ambaye anakwambia ukweli, kwa sababu utafika mbali. Unaweza kuwa unafanya makeup nzuri, lakini kuna zile makeup hata wewe unaona kweli nimefanya makeup, lakini hii sio level ambayo nilitakiwa kufanya hii makeup. Kwa mtu mwingine anakuambia leo umefanya makeup nzuri sana, lakini ya jana sikupenda hichi na hichi na hichi. Kwa unaona okay. Mbona kwamba umewafanyia watu sawa, lakini huyu na huyu yani anaonekana kwamba either ulikuwa umechoka au nini. Kwa hiyo watu wanaonizunguka nadhani ndio wamenifundisha mimi kuchukulia kwamba kukosolewa ni sehemu, yani ni sehemu ya maisha na natakiwa uikubali ili uweze kuendelea zaidi.
Okay.
Yeah.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye shughuli yako ya kupaka makeup?
Changamoto kwanza, swala la bei kwa wateja wangu, kwa sababu nafanya makeup kwa bei ambayo ni ya kawaida, lakini naangalia kwamba nisifanye sana ya hasara, kwa sababu natakiwa nimfuate mteja. Sina ofisi ambayo inafikika, kwa natakiwa nimfuate mteja. Kwa mwingine ataambia kwamba labda nafanya makeup simple, labda kiasi fulani, lakini nina top up kiasi ambayo najua kwamba atani accommodate usafiri. Mwingine anaona kwamba nimlipie usafiri, bora tu niache kufanya. Umeona? Mwingine anasema hiyo hela ni kubwa sana, kwa nini usinifanyie kiasi fulani? Au mwingine anakuambia simple, labda mfano simple napaka 10,000, 15,000. Mtu anakuambia TK, nataka makeup very simple yani ya shilingi 5,000 au 3,000, imagine.
Yaani simple zaidi ya simple.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu kila mtu anajua ugumu wa kazi yake. Wewe kama mtangazaji unajua ugumu wa kazi yako. Hata kama mtu mwingine akaona ni simple, yani kurusha kipindi, obvious kuna zile sehemu utakata, utafanyaje hivyo.
Ndio.
Kwa mtu mwingine anachukulia kwamba makeup ni kitu simple, ni unashika tu wanja unaenda, lakini unahitaji utumie akili sana kuhakikisha kwamba kile ambacho nitampaka Sizya atalizika nacho. Kwa hiyo hiyo nadhani ndo changamoto kubwa. Au mtu anakuja, nataka unipake makeup nifanane na fulani. Kumbuka skin tone yako wewe, rangi yako na huyo ambao unataka kufanana naye ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo changamoto kubwa.
Watoto wa kike wana tendency ya kuto kujiamini. Na mwingine hata ukikutana naye ukiwa unamuuliza maswali unaona kabisa kwamba huyu kuna vitu hajiamini na anaona kama kuna kasoro yeye kuzaliwa mtoto wa kike.
Hajiamini.
Ushawahi kujutia kuzaliwa mtoto wa kike? Na kwa nini?
Hapana, hapana.
Kwa nini hujawahi kujutia?
Sijawahi kujutia kwa sababu naamini mpaka kuwa hapa, yaani mpaka Mungu kuniumba, yani kupitia wazazi wangu mimi nikawa mtoto wa kike, nilistahili kuwa mtoto wa kike. Na nashukuru Mungu pia naamini hata kwa watu ambao ninakaa nao, kuna watu ambao najua kuna watu wanajifunza kutoka kwako, na mimi naamini kuna watu wanajifunza kutoka kwangu, na kuna wengine wananiambia kabisa, natamani niwe na confidence kama yako, nifanyeje?
Kwa hiyo pia nina wadogo zangu ambao huwa najaribu kuwashauri na vitu kama hivyo.
Siku za hivi karibuni, kama sio miaka, serikali imehamia rasmi Dodoma kuwa ni mji mkuu au makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Wewe kama mfanyabiashara unaona fursa gani ndani yake kwa hiyo nafasi?
Yaani kwanza kabisa moja kati ya kama unavyosema Dodoma inakuwa kwa kasi mno, na tenda nilizokuwa nazipata kipindi niko chuo na sasa hivi imekuwa ni tofauti, kwa sababu mikutano karibu kila siku, maharusi ndo kabisa, yani send off. Kwa hiyo nina at least zamani nilikuwa naweza nikakaa wiki, wiki mbili sijafanya kazi kubwa, lakini at least siku hizi zinapishana hata siku 3, siku 2. Kwa hiyo naona hata mzunguko pia umeongezeka. Yeah.
Amekaa anasubiria kila kitu kiwe sawa ndo aanze. Yaani kila siku ukimuuliza ana sababu, anakwambia bado hiki, nasubiria kitu niwe na hela nyingi, nasubiria nipate frame nzuri, nasubiria sijui niende nikapate mzigo China. Kila siku ana sababu. Unashauri nini?
Yaani moja kati ya vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe, either ni mfanyabiashara au mfanyakazi, usiogope kuanza. Kwa sababu hata mimi wakati ninaanza, sio kwamba nimefanikiwa pale ambapo ninataka, lakini wakati naanza, nilianza na vile vitu ambavyo ni basic sana. Na nakumbuka kuna siku nimeitwa kumfanyia biharusi makeup. Nimetoka UDOM, lakini alikataa nisimfanyie makeup kwa sababu nilikuwa nimebeba begi. Hivi vibegi vya mgongoni ndo vifaa vyangu vilikuwa mule, umeona? Akasema makeup artist gani unakuja na begi? Mimi siwezi kufanyiwa makeup na wewe. Lakini haujui, yes, haujui uwezo wangu.
Hauna ile makeup kit.
Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilinipa hasira, ikabidi kwamba ninafanya makeup hata kama ni shilingi ngapi, 300, 500 natunza ili nipate makeup kit nzuri, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu wanaona kwamba huyu makeup artist yuko serious na kazi yake, uwe na makeup kit nzuri. Yaani kile kibegi tu ni identity tosha. Kwa hiyo ukiona mtu amebeba anasema haya, huyu yuko vizuri. Kwa hiyo wasiogope kuanza. Anza na kile chochote ulichonacho, kwa sababu kidogo kina za kikubwa, na hamna mbuyu tu uliokaa pap. Ulianza na wenyewe kama mchicha taratibu, ukakua ukakua mpaka ukawa mbuyu. Kwa hiyo wasiogope kuanza, wajiamini, wamshirikishe Mungu, kila kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Yaani ukifunguliwa dunia, uhakikishe kuwa unakuwa kile ambacho unakitaka wewe na sio watu wengine wanakitaka kutoka kwako.
Okay, swali langu la mwisho kwako.
Ndio.
Ushauri wako kwa wazazi, kwa sababu huyu binti analelewa na wazazi au walezi, na unakuta mwingine hasongi mbele kwa sababu hajapata hiyo support ya mzazi ambayo inahitajika. Unaushauri nini wazazi katika namna nzuri ya kumlea binti awe binti bora?
Na washauri wazazi kwanza wasiogope kutuambia au kuwaambia mabinti ambazo changamoto watakazokutana nazo. Lakini pia wazazi waangalie kitu gani mtoto wao anapenda. Yaani sio kwamba ninafanya kwa ajili ya mzazi, nifanye kwa ajili yangu ili niweze kuwasaidia wazazi. Mfano kama mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nimemaliza Bachelor of Science in Information System. Bado sijapata ajira. Lakini kila siku baba anasema wewe urembo tu utakaa unacheza na sura ya watu, inabidi utafute nini? Utafute ajira na ufanye kazi, uende ofisini na nini. Nasema ni swala la muda. Najua muda ukifika nitapata kazi, nitaenda kufanya, lakini kabla huo muda wa kuajiliwa haujafika, lazima nijikute nafanyaje, najitafuta, naendelea kufanya vitu vingine. Kwa hiyo wazazi pia pale ambapo itawapasa wao kutoa support, basi wawasupport watoto wao.
Okay.
Yeah.
Ushauri mzuri sana kwa wazazi, natumai watakuwa wamesikia.
Yeah.
Aliyetuangalia anatamani kujifunza, anatamani kupata vitu kutoka kwako, lakini muhimu zaidi umehamasisha mabinti kwa kiasi kikubwa. Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii na namba yako ya simu?
Mitandao ya kijamii ninatumia Instagram sana sana na WhatsApp. Instagram natumia T ni TK_makeups. T ndogo E double E K A Y underscore makeups. Hiyo ndo natumia Instagram, lakini namba yangu ya simu 0757 243221.
Ipigwe muda wowote.
0757 243221. Na TikTok pia natumia TK hivyo hivyo underscore makeups.
Okay.
Ipigwe muda wote, haina shida kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri. Sisi tunakushukuru sana kama timu ya Binti Bora.
Asante.
Tunakutakia kila la heri kwa unalolifanya. Tunatarajia kukuona ukiwa unapanda viwango vya juu zaidi.
Amina.
Mrembo wetu huyo anaitwa Teresa au unaweza ukamwita TK, na anaita mwenyewe ana sehemu yake ya makeup inaitwa TK Makeup. Yeye ameamua kuliko akae tu asubirie kupewa, asubirie awe na frame kubwa, asubirie awe na eneo zuri, asubirie sio anunue kioo na makeup kit kubwa, akaona aanze kidogo kidogo. Na alianza kwa kuwatembelea wanafunzi mtaani, watu wanaokaa nao mtaani, anawapaka makeup, na sasa hivi simu zimekuwa nyingi sana. Teresa, tena huyu ni wajina wako anaitwa Teresa pia.
Wewe nimekwambia Matedi hatuna shombovu.
Hamna show mbovu, na mimi nimeona. Sasa hivi anapigiwa simu anapaka mpaka mabibi harusi. Lakini alianza kidogo kidogo, Teresa njoo nikupake makeup, wewe tena unasogeza.
Wacha.
Unajua kuna wale wasisi wa majaribio unasogeza uso wako.
Mbona umepaka vizuri mpaka wapi? Shoga yangu anafanya.
Shoga yangu anapaka. Na mimi niwatie moyo jamani watu. Ukiombwa kuwa mtu wa majaribio usikatae. Wakati mwingine wewe unaweza ukafanyika baraka kwa kumsogeza yule mtu anayeanza. Kubali kuwa mdoli sio dhambi, au sio? Au ukiitwa kuwa mdoli unakataa?
Kweli. Tumeshawasupport mashoga zetu wengi wengi sana. Hata mimi na shoga yangu anaitwa Touch of Joy, kama wengine mshamjua, sasa hivi amekuwa mkubwa naye mpaka anasafiri anaenda mikoani. Nilikuwa na ananiambia njoo leo nafanya makeup tufanye na photoshoot, kwa naenda pale nakaa ananipodoa, anamuita mpiga picha, anapiga picha. Kwa hiyo wanasapotiana, wanatangaza wote hawadaiani hela. Kwa mpiga picha anaonyesha picha, yeye anaonyesha makeup. Mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa sana sana sana, anasafiri mikoani hadi Zanzibar anaenda kupaka maharusi.
Wow. Wow. Unaona sasa?
Kwa hiyo ndio kama mada yetu tunavyosema leo, anza na ulicho nacho, usiogope. Hao hao mashosti waite wapake, hao hao mashosti wachukue, unapika chakula wale wakufanyie review mtandaoni, mali sio za uongo bana, chakula kitamu cha shoga yetu nini, watu wanakuamini, kesho yake wanaagiza.
Chukuchuku leo.
Leo chukuchuku bwana, leo chukuchuku ya moto inaitwa Tell a Friend to Tell a Friend, au sio?
Chukuchuku bwana, leo tumepika live hapa hapa studio, tukaona isiwe shida. Wewe binti, wewe mama, wewe kijana, pengine ndo kwanza umeanza maisha, unajitafakari, unajitafuta, umechoka kula kwenye mabanda ya mama ntilie jamani, kupikiwa vitu havieleweki, unatamani kununua jiko, basi ungana na sisi tukakuonesha chukuchuku yetu ya leo.
Ndio.
Kuna jambo zuri sana liko hapa.
Habari, mimi naitwa Frida Mlingi, natokea kampuni ya Consumer Choice na leo tuna bidhaa yetu ya Moto Safi. Kwenye kipindi cha Chukuchuku siku ya leo nitapenda kuwaonyesha jinsi ya kutumia jiko letu la Moto Safi, jinsi ya kulitunza na jinsi ya kupika. Jiko letu la Moto Safi ni kama linavyoonekana hapa. Lina haya ni mafiga, lina hii ingo lake na lina jinsi ya kuwasha na jinsi ya kuzima. Mtungi wetu ni huu kama unavyoonekana hapa. Huu ndo mtungi ambao haya mafuta yanaenda kuingia kwenye mtungi huu. Unamimina hapa sehemu ya hapa kwenye huu mtungi, yanajaa lita 1.2, lita 1.25. Unaweza kupika kwa muda wa masaa 4. Yaani ukiliwasha mpaka mwisho ukawacha mpaka hayo mafuta yaishe ni muda wa masaa 4. Na ukitaka kujua kama ndo jiko lako sasa muda mafuta yameanza kuisha au kupungua, moto unaanza kuwa mdogo. Pale unatakiwa unazima jiko lako, unatoa mtungi wako, unaongeza mafuta, unarudisha, unaendelea kupika. Huku kuna sehemu ambayo ina lock. Kuna sehemu ambayo kuna lock hapa. Kwa hiyo wakati naingiza mtungi wangu, nitaingiza kwa upande ambao hauna lock. Nitaingiza hapa kama hivi. Na upande wa hapa unaonyesha jinsi ya kuwasha na kuzima. Ukiangalia hapa kuna jinsi ya kupunguza na jinsi ya kuongeza. Jiko hili halilipuki. Kwanza niseme halilipuki, halitoi moshi, halitoi masizi wala halitoi harufu. Mafuta ya Moto Safi hii ni ethanol. Ethanol inatengenezwa kwenye viwanda vyetu vya sukari. Baada ya kutoa sukari kwenye miwa, ile molasses inayobaki ndo inazindikwa na kutengeneza haya mafuta ya ethanol. Kwa hiyo ni mafuta yetu yanayotengenezwa nchini na ni bidhaa ambayo ni safi na salama. Mafuta yetu tunaweka hapa kama hivi, na mafuta ukiweka hapa ni salama kabisa. Yaani kwa mfano kama nikifanya hivi, hayamwagiki kwa sababu ya hii fiber iliyoko hapa ndani ina uwezo wa kuyahifadhi ya mafuta yakae hapo. Sasa tutaenda niingize ili jiko langu kwenye huu mtungi kama hivi. Nitawasha jiko langu mpaka mwisho kuruhusu mafuta yatoke ili niweze kuwasha. Nitawasha kibiriti. Hili jiko hapa tayari linawaka kabisa, moto ni mkali.
Kwa mfano kama hapa tumeandaa nyama, tutaipika hapa, tunabandika hapa, tunaishusha. Kuna maelezo ya kutosha kwenye karatasi hapa kwa Kiswahili na kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza kupitia pia kidogo kidogo na kusoma na kuelewa. Pia tuna maelezo yetu kwenye website, kwenye tovuti ambayo unaweza kwenda pale ukaangalia. Pia tuko kwenye Instagram kama Moto Safi. Pale mahali umeshamaliza sasa kupika, labda umemaliza kupika chakula chako, umemaliza kupika, umemaliza, unachukua jiko lako kama kawaida, unatoa mtungi. Huu mtungi teknolojia ndio iko hapa. Hapa kitu kinachotakiwa kuingia hapa ni haya mafuta ya ethanol peke yake, kwa sababu ethanol ina tabia ya kuyeyuka na hewa. Ukishamaliza kupika, umeshajifuta jiko lako hapa limepoa kidogo, kuna hii seal imetengenezwa maalum kabisa ili kuzuia mafuta yako yasiendelee kupotea wakati hautumii jiko lako. Kwa hiyo kuna jinsi ya kukiweka hapa, kuna jinsi kama kifuniko hapa ndani, kuna hii kama sili inaingia kwenye hichi kimtungi chako hapa. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe hii imeshika vizuri, haitoki, imekaa vizuri hapa mahali. Umeona kama hivi nilivyoweka, haitoki. Hii sasa unaweka hapa juu ya jiko. Ukija tena kesho, kile kiasi cha mafuta yaliyo kwenye hii canister, kwenye huu mtungi bado yatakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri kufunga na hii sili baada ya kumaliza kupika na jiko lako limepoa. Jiko letu la mafiga mawili liko hivi. Hapa unaweza kupika mboga yako na hapa unapika labda ugali au wali au nini. Na hili jiko hili kidogo lina tofauti ya wakati unaingiza mtungi. Wakati wa kuingiza mtungi unaingiza kwa huku moja. Mtungi ni huo huo tu wa jiko dogo na wa jiko kubwa ni huo huo tu mmoja. Unaingiza kwa huku, unaingiza kwa huku na mwingine unaingiza kwa huku, na kuwasha ni hivyo hivyo kama ulivyowasha jiko dogo na jiko kubwa. Kwa hiyo dabo hii la kwetu la pleti mbili linauzwa kwa sasa kwa shilingi 90,000. Tuko pale Sinza kwa Remi na ndo makao makuu yetu, tuko pale, ndo pale tunapo fungasha mafuta kwenye chupa, na pia haya majiko yakija yanakuja kwa kipisi kipisi, kwa hiyo tunayaunganisha pale kwa maana ya assembling.
Haya sasa, Moto Safi. Kwanza jina lenyewe ni Moto Safi, yani moto una usafi, sio ule wenye mimoshi moshi kama alivyoeleza hapo, sio ule wenye mimoshi moshi. Jiko halihitaji mtungi, yani portable. Unajua majiko ya gesi kinachofanyaga tushinde mara nyingi ni mtungi wa gesi, unalibebaje au mzito.
Mtungi ule kubebelea.
Lakini Moto Safi ametuletea majiko ambayo ni very portable, alafu ni rafiki kwa mazingira. Wale wenzangu na mimi mwenye chumba kimoja, dada, unakuwa na kajiko kako unapika, hamna moshi moshi.
Unajipikilisha, yani unajipikilisha mwenyewe, hauna hata wasiwasi. Na uzuri ni kwamba lina moto mkali kama jiko la gesi jamani. Yani tumeona hapo nyama ilivyoiva pale na tumeila. Bahati mbaya upo hapo ungekula na sisi.
Ilikuwa tamu.
Lakini jiko ni zuri, unaweza ukalibeba mambo ya ile weekend away, mnaenda zenu vacation, unaenda ukweni kama kina sisi tuliolewa, unataka kumsurprise, kutetemesha kidogo mama mkwe, unaenda na jiko lako.
Get away nini, ndio.
Unataka kumpikia baby wako breakfast in the bed, unaliweka tu kitandani pale unapika. Baby anaamka anakuta mambo yanachemka, hakutoi harufu ya moshi, halitoi harufu mbaya, halilipuki.
Kabisa.
Kwa hata ukiliweka juu ya kitanda unapika zako vizuri huko, baby anakuangalia unavyofanya manjonjo.
Vizuri sana. Yes, kubwa lingine lilopenda linatumia mafuta ambao mafuta pia yale mafuta ya ethanol ambayo yametokana na miwa huko. Miwa ilivyomaliza kutengenezea sukari ndio ikaja ikavundikwa ikatengeneza yale mafuta hivyo.
Hayo ndo mambo ya Moto Safi tulikuwa nao leo hapa, na wakatupikia live na tukala. Kwa yote kwa yote, litafute jiko, wanapatikana Sinza kwa Remi.
Ndio.
Piga simu namba hiyo hapo ambao unaiona hapo chini.
Inaonekana hapo chini au wafollow kwenye Instagram yao na Facebook @motosafi.
Yes, ehe.
Basi pale utaweza kujipatia na nili utaweza kujipatia jiko lako. Lakini pia wamesisitiza kwamba yale mafuta yao, unaweza kusema oh, sasa mimi mafuta kisha napata wapi? Maduka yote ya Mangi hapa Dar es Salaam, yale mafuta yao ya ethanol yale ya kupikia yanapatikana. Wa mikoani piga simu pia, nadhani watakuagizia mpaka kufika hapo.
Watakupandishia.
Tunakushukuru kwa kuangalia Binti Bora. Ulikuwa nasi, tumeanza Jamvini, tukaongea na kujadili na mada yetu leo tumezungumza binti anza na ulicho nacho. Hatukuishia hapo, tukaenda kwenye Tujuzane, tukawasikia vijana wakisisitiza namna ambavyo unaweza kuanza na kidogo ulicho nacho. Tukaenda zetu kwenye ua linalochanua, tukakutana na dada Teresa mwenye TK makeup yake, akatuonyesha ni namna gani alianza na mpaka sasa alipofikia. Na kwenye chukuchuku tukaona jiko la kisasa la moto safi. Tunatarajia wewe kama mama, wewe kama dada, wewe kama binti utakwenda kutafuta jiko lako na uache visingizio vya kula kwa mama ntilie. Hata kama wewe ni kijana, jamani, kula kwa mama ntilie inachosha. Nenda kanunue jiko lako ujipikie. Jamani, Zaki, najua unanisikia, utakwenda kununua na wewe ili uweze kujipikia. Na sisi hapa kwenye Binti Bora tunasema Binti Bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti Bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bye bye.